Hii mifereji inatengenezwa vizuri, na tukitaka kupanda upande huu unajiuliza haya maji yanaingiaje hapa wakati wa kupanda. Kwa hiyo kinachofanyika, ukiangalia kule unaona dude kama hili hapa, so unaona lisimenti kama hili, ukiliangalia kule unaona kuna kidaraja kingine. Kwa hiyo kama tunapanda hizi ploti za hapa mgongoni kwangu, maana yake kwenye dude lile pale wanapopita wale watu unaona kuna linondo kama katikati hivi. So ule ndio mlango wa kuingizia maji upande huu. Kwa hiyo kila daraja kina dude kama lile. Kwa hiyo pale lipo lichuma kama lile. Tukitaka kupanda hapa, kazi ya lile lichuma ni kufunga hayo maji. Mnaona hivyo yanakuja, kwa hiyo linashushwa lile dude. Kwa hiyo likishushwa maji yanakuwa hayaji hivi kama mnavyoyasikia. Kwa hiyo inachofanya inatuhamisha maji hapa. Kwa hiyo hapa maji yanaongezeka, yanajaa, yanapanda juu ili kutuwezesha tukiinua tu hichi kibati maji yanaingia kwenye hizi ploti za hapa. Lakini ukiangalia saizi hai make sense kwa sababu unaona kama maji yako chini wakati huu mlango wa kuingizia uko juu. Ni kwa sababu sio msimu wa kupanda. Kwa hiyo pakifungwa pale haya maji yanayoingia yanaachwa yaingie, ila kule hayaendi. Kwa hiyo yanatuama, yanatapakaa hadi humu juu, ili tukiinua tu hapa maji yanaingia ndani kiulaini sana. Na hapa katikati ya hichi kibomba, wakati wa kazi za shambani, unaona tunasemaga wale watu ambao mnaweka huku kwa ajili ya msimu wa wafanyakazi, ni wewe unawekea unga kama mchele, mchele, mboga, yani kuna samaki za kutosha. Kwa hiyo mfanyakazi anakaa shambani, hauna gharama ya mboga. Umeelewa? Usipigie hesabu ya mboga. So hapa maji yanaingia kuingia kwenye plot. Kwa hiyo ina maana ukifungua kule yanakuwa na pressure kubwa inayosukuma maji hapa. Kwa hiyo ili eneo lote sasa linapokea maji kutoka kwenye mfereji mkubwa. Na unaona huku mwishoni kabisa huku, kwa sababu saizi ndio wanalikatua huwezi kuelewa, lakini wakimaliza kabisa kulipiga ile level huku mwishoni ni mfereji wa kutolea maji. Kwa hiyo kunawekwa kislope fulani huku mwisho. Kwa hiyo ukitaka kutoa maji kule make shamba linasukuma maji kuja pembeni, alafu yanatoka kwenda kule ambako gari linapita, ile ndio mfereji wa matoleo uliko. Sasa ukichukua shamba kama hili peke yako, yani unataka kufanya peke yako bila share, maana yake kazi ambayo anaifanya ile mwekezaji unajifanyia wewe. Kwa hiyo inabidi ukodi trekta kama lile lifanye hivi, kwa sababu hii ndio hatua ya kwanza kabisa kwenye shamba ya kufanya, tunaita kukatua. Sasa kama hufanyi share, maana yake unaweza kukodi trekta kwa ajili ya kukukatulia, ukodi trekta kwa ajili ya kuvuruga, ulete watu kwa ajili ya kupanda na hizo hatua zote. Lakini ukifanya share, hiyo gharama sio yako, unalikuta shamba ambalo mwekezaji tayari ashafanya vile, si unaona? Kwa hiyo inasaidia kupunguza cost, lakini pia inasaidia kujisikilizia. Unaona unavyoanza anza, unakata cost kwanza, unapima maji, alafu ukiona kabisa huo msuli unatosha, then mwakani unajilipua.
Kati ya slope hii na pale anapoenda kuziba katikati kuna sehemu nyingine ya kuingizia maji au ni moja?
Hii inayoingiza hapa, yani hapa ukisema su unataka maji humu, unaenda tu hapo kwenye gari unaongea na simu yako, ukirudi yameenea, kwa sababu yani pressure yake inakuwa kubwa sana ya kueneza haya maji kwenye hili eneo.